Okay, wapendwa wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii. Bana, gisi unavyojua kwamba tunakuwa tunatembea sehemu tofauti tofauti, tunaweza kaa sokoni, tunaweza kaa barabarani, tunaweza kaa sehemu yoyote ile. Sasa leo tumetembelea sehemu za msikiti na leo tuko na shehe, sijui kana inaeleweka. Na hapa tuko sehemu za essence, nadhani kama kwa watu ambao wanakuwa wanajua Bukavu wanaijua vizuri sana. Shehe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, mjambo.
Jambo.
Ile ni kwa Wakristo. Naam, Shehe, kwa siku ya leo kidogo kulikuwa na maswali ambayo yalikuwa yanatuchanganya kidogo, ilibidi tukuje tukuulize, sijui kama inakuwa inaeleweka. Tulikuwa tunajiuliza, je, mziki yani Uislamu unakuwa unathamini mziki? Ndio swali tu ambayo tunakuwa tunaulizana kwa siku ya leo. Vipi Quran ama nizungumzie Islam inakuwa inazungumzia mziki? Sijui kama inakuwa inaikubali au inakuwa inaikataa. Hiyo ndio topic kubwa ambayo tunakuwa izungumzia kwa siku ya leo.
Nashukuru sana kwa kuniswali hiyo jibu. Je, katika Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa wanazungumzia jambo la mziki? Tutasema kwamba ndiyo, jambo la mziki liko katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujua kwamba jambo la mziki liko katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, ni halali mziki ama ni haramu? Sidhani kama ndio maksudio ya swali yako.
Kabisa, ndio ile pale.
Katika kujibu kutokamana na hiyo maneno, je, miziki ni halali au mziki ni haram? Katika mujtamaa wa Kiislamu kuna wale ambao wanaosema kwamba mziki ni haramu na kuna wale ambao wanaosema kwamba mziki ni jambo ambalo limethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kutokamana na hii hali, kwa nini mziki uwe haram na kwa nini mziki uwe halali? Tukubaliane ya kwamba jambo la mziki katika Uislamu ni jambo ambalo lipo, lakini linategemea mziki kutokamana na kauli ambao wanaosema kwamba ni haram. Wanatoa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wanasema kwamba itafikia wakati ambao umma utahalalisha yale yaliyokuwa haram, umma utahalalisha yale yaliyokuwa haram, bimaana yale ambayo Mwenyezi Mungu aliikubali wakaifanya nini? Wakaifanya kuwa ni haram. Na itatokea katika umma, bimaana wataifanya kuwa mziki kuwa ni jambo ilokuwa la halali. Kwa nini? Kwa hiyo mkusanyiko wa lile ambayo imeitwa almaazif, pindi ambapo kunapatikana mchanganyiko wa maneno ambayo inaimbwa ndani ya mziki na hiyo instrument, ndio wengine wanasema kuwa lile jambo ni nini? Ni haram.
Maana wakitumia instrument ndo inakuwa haramu.
Kutokamana na kauli na hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallam wanasema kwamba ni haram. Tukikuja katika definition ya muziki wanasema kwamba c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Donc muziki utakuwa ni wenye kuwa halal ni pindi ambapo ile art de combiner les sons, parce qu'on parle des sons, déjà nous voyons la parole, nous voyons aussi des instruments, parce que moi ce que je peux vous dire est que lorsque les paroles, parce que les paroles aussi inakuwaka agréable à l'oreille, pale inakuwa ni halali, pale inakuwa ni halali wakati mtu anautilize zile maparole ambayo ndani yake amna shirki ndani yake ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Kwa kutumia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja maswahaba zake walifika nyumbani kwa Bwana Mtume, wanakuta watoto wako wanacheza. Saidina Abubakar Siddiq akaingia akasema kwamba amizmaru shaitan fi baiti rasulillah, je, mziki wa shaitani ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na hiyo ilikuwa siku ya Idi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia waache wale, waache waimbe, inna likulla qauma aida, hakika kila umma huwa na sherehe zao, na leo ni sherehe zetu. Unasikia, wale ni watoto ambao walikuwa wakicheza hapo, unasikia, na njoo wale ambao wanasema kama muziki ni halali wanatumia hii dalili, unasikia.
Na tulipenda pia tujue kaswida ambayo kwa Wakristo ambao watakuwa wanafuata hii video vile vile ni mziki ambao waga Waislamu ndio wanakuwa wanaitumikisha sana. Sasa tunauliza kaswida pia nao ni halali ama sio halali?
Kasida ni halali au ni haram? Tujue kwamba wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mama kama sijidanganye, ambaye alimwambia Mtume Muhammad salama ya kwamba ye atamwimbia. Unasikia, wakati walikuwa wanaenda vitani wakirudia, lazima kulikuwa ile manyimbo ambao walikuwa wakiwaimbia watu. Unasikia, sawa. Walipofika katika mji wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye walimwimbia, waliimba, walimwimbia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaona, lakini hakuwakataza. Walimwimbia lakini hakuwakataza. Unasikia, lakini walipotaka kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ambazo inakuwa ni miongoni mwa sifa ya Mwenyezi Mungu, basi Mtume aliwakataza. Unasikia, jambo kama lile katika dini kasida lipo, lakini inategemea na baadhi ya maneno ambayo mtu huwa anawezi kuwa anayaimba ndani ya nyimbo zake.
Wakati gani kaswida inakuwa inapigwa msikitini? Maana unaweza kufika msikitini na ujikuta watu wanapiga kaswida.
Watu muda gani ambapo wanapiga kasida msikitini? Mathalan kuna wakati wa sherehe za kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unawakutana watu wanapiga kasida msikitini. Hata kwenye harusi ikawa kuna mambo ambao kasida ambao ni yenye kuwa naleta shamra shamra, kwa sababu siku ya harusi sio siku ya kuhuzunika, ni siku ya nini? Ya furaha, na Muislamu anatakiwa kuonyesha furaha.
Na kama mtu anaweza kaa anayo kwenye simu lakini yuko mwenyewe msikitini, sijui akiipiga nayo ni makosa.
Kupiga kasida msikitini hali ya kuwa mtu iko yeye peke binafsi, ikawa hiyo tunasema kasida imekuja huko katika kwa wale ambao wanaharamisha mziki, ile ikhtilat baina almaazif walkalam, ile mkusanyiko wa maneno na mainstrima. Umu ni mnyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamtakiwi kusikiliza mabitu ambayo mko ndani yake mainstrima. Ni kama vile utakuwa tunahalalisha manyimbo za wale wasanii wengine ya kwamba wanaoimba kuwa ni inaswihi msikitini.
Naam. Okay, tulipenda pia tujue kwa wale vijana ambao wanaimba nyimbo zingine si kaswida lakini ni Waislamu, sijui unaweza kawaambia nini? Sababu leo tukiangalia East Africa kuna wasanii wengi sana, wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Mbosso, wakina yaani wasanii wengi sana na sio wale tu. Sijui unaweza kuwa unashauri nini? Sababu tuliangalia pia kuna Diamond ambaye amejenga msikiti kupitia fedha hizo hizo za mziki. Je, ile msikiti ni halali ama si halali?
Kwangu mimi kujibu hiyo swali, kwa sababu katika dini yetu ya Kiislamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba da ma yaribuka ila ma yaribuka, jambo ambalo linalopatikana shaka ndani yake ni bora ile jambo ujiweke mbali nalo. Bimaana mimi siwezi sema kwamba hii pesa ambayo nilipatikana katika mziki ambao anafanya Diamond ama wa kina Harmonize, je, ni halali au ni haram? Kwa sababu innal halala bayyinun, halali iko wazi na haramu iko wazi. Kwa sababu wanachokifanya wao ni mziki ambao haulingane na maadili au na kisharia ya dini ya Kiislamu, lakini wao wanasema ya kwamba wamesema kwamba ni maisha, kwa sababu kama wapige hiyo mziki watoto wao hawatakula, kama wapige hiyo mziki itaonekana kama watoto wao hawawezi soma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi samai rizqukum wama tuadun, katika huko mbinguni kuna riziki yenu ambao tumewaahidi. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku mwanadamu atakayekuwa mcha Mungu, Mwenyezi Mungu atamruzuku katika njia asiyoijua. Bimaana sio kusema kwamba hata mtu kuua, ukiua mtu iko na pesa yake unamuua mtu, baada ya kukufa unachukua hiyo pesa. Je, hiyo pesa ni halali au ni haramu? Ni haramu kwa Muislamu, ni haramu kabisa.
Manake ile msikiti watu hawangesalia ndani, wangeuacha.
Kusema kwamba watu wasalie ndani ya huyo msikiti na wasisalie ndani ya huyo msikiti, Allahu wa rasuluhu a'lam. Yeye anajenga msikiti, lakini watu wanakuya wanasali kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu, na nategemea hapo ni nia. Innamal a'malu bil khawatim au innamal a'malu binniyat.
Eba, nigisi nilikwambia kama tuko leo na Sheikh na tuko sehemu za msikiti. Sheikh, nipenda kidogo uzungumzie msikiti. Msikiti unapatikana wapi? Mtu ambaye anaweza kuja kama asipotee atafikia wapi? Kitu kama na kile.
Mimi ni Sheikh Saidi, pia niko ingénieur géologue, niko imamu wa msikiti wa Essence Aljamia hapa msikitini kwetu. Tunapatikana hapa kwenye Station Baraka. Station Baraka unafika tu hapa ku Major Vangu kuna Station Baraka, ndipo kunapatikana huyu msikiti Aljamia. Tumeitwa kuwa ni Aljamia kwa sababu ni msikiti ambao unakusanya watu wa aina tofauti tofauti. Ni msikiti ambao haujali rangi au kabila, ni sehemu ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika msikiti wetu huyu tuna madrasa, tunafundisha watoto, na insha Allah tuna program ya kufungua tahfidhul Qur'an katika msikiti wetu huyu, na kuna darsa kila adhuhuri tunadarasisha hapa na kila baada salatul maghrib, na tunatia pia ma conference kwa ajili ya kuwaelimisha Uislamu.
Sijui kulikuwa na neno ya kuambia watu kwa mwisho, sababu tunakuwa tunamalizia kipindi yetu kwa siku ya leo.
Neno ambayo nilipendelea kuwaambia watu, tushikamane, tuwe kitu kimoja, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni nyinyi zote kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala tafarraqu, wala musifarikiane. Twatakiwa tuwe sisi wote pamoja kwa ajili ya kuendelesha dini yetu hii ya Uislamu.
Asante Sheik Saidi, tunakuwa tunamalizia hapa kipindi yetu ya siku ya leo. Mimi nadhani kama itakuwa ya mwisho. Tutakuwa tunakuja hapa kwa topic zingine, lakini hii ya siku ya leo nadhani kama tunakuwa tunapunguzia hapa. Tunakuwa tunakushukuru sana.
Na kushukuru pia na wewe kwa ujio wetu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.